Na tukisalia Kilifi ni kwamba wakazi wa Muyu Kae kule Marereni, kaunti hiyo ya Kilifi, sasa wanataka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo baina yao na mwekezaji mmoja wa chumvi wanayedai anawahangaisha wanapolisha mifugo wao. Wakazi hao ambao ni pamoja ama ambao ni wakulima na pia wafugaji wanalalamikia kuwa walinzi wa kiwanda hicho cha chumvi hutatiza mifugo wao na kuwachukua na kuwaelekeza eneo la Marereni, hivyo kuwafanya kupata hasara kubwa. Wanasema hadi kufikia sasa jumla ya mbuzi 30 wamepotea kutokana na tatizo hilo. Wakazi hao wanataka idara ya usalama kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
Mwekezaji ameweka askari wake kule, wakiona mifugo yetu kule wanaitoa. Mara nyingine huwa wanazichukua wanazifukuza zinaenda mpaka Marereni.
Imefika mahali mifugo yetu inapotea ovyo na inapotezwa ni vijana tu walioandikwa hapa hapa, sijui ni sheria wanatoa wapi. Kwa hivyo hilo nataka liangazike vizuri, maanake tumechoka ndani za mioyo yetu, hatuwezi kusubiri zaidi ya hivyo.
Katika the environmental management plan ilisema kama kampuni itaweza kufanya uwekezaji, jamii itafutiwe mahali mbadala pa kupeana pa uwezo wa kwamba mifugo yao waweze kupata nyasi. Pia wakaambiwa vegetation around hizo wetlands zisiguswe kabisa, lakini kufikia sasa NEMA ilipeana leseni, lakini conditions ambazo ziko katika ile leseni hazijaangazia haya masuala nyeti ambayo jamii wanalalamikia leo. Kwa hivyo saa hizi kuna lalama za kwamba mifugo ikiingia pale inadungwa mishale, mifugo inapigwa marungu, mifugo inachukuliwa inapelekwa Marereni Trading Center na kuachiliwa, mifugo inapotea, na ndio mali ambayo saa hizi kufikia sasa tuseme wanajamii wametegemea kwa chakula.